Ongezea mkasa ambao utaweza kukufundisha kwa kila ambacho kiliweza kumkumba Amina ambaye kwa sasa amefungwa kifungo cha maisha gerezani. Na ni muhimu sana kujua kwamba huu mkasa Amina aliweza kuusimulia kama unavyomuona kwenye hii picha. Nimetumia picha ya AI ili usiweze kumtambua vizuri, lakini lengo kubwa ni wewe uweze kujifunza kutokana na huu mkasa ambao utaweza kufahamu kitu gani ambacho kiweza kufanya mpaka Amina akaweza kufungwa kifungo cha maisha. Amina anasimulia kwamba amelelewa au amezaliwa katika familia ambayo haikuwa na kipato na amezaliwa kijijini na amekulia kijijini. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kutaka au alikuwa anategemea kwamba angeweza kusomea walimu, lakini kwa sababu ya kukosa kipato ilibidi ashindwe kuendelea na shule kwa sababu wazazi wake hawakuwa na hela ya kuweza kumsomesha. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, familia ilikuwa ina ndugu ambao wanaishi mjini. Kwa hiyo Amina aliweza kuomba wazazi wake waweze kumruhusu aweze kwenda mjini kuweza kutafuta maisha, na kweli wazazi wake waweza kumruhusu, wakampa mawasiliano ya shangazi yake ili akifika mjini afikie kwa shangazi yake. Amina aliweza kufika kwa shangazi yake kutoka kijijini, alienda kwa shangazi yake. Baada ya kufika kwa shangazi yake, yule shangazi yake alimpa kazi ya kulea watoto wake, yani akawa dada wa ndani, akawa anafanya kazi za ndani, lakini ikawa ni changamoto sana ya kukosa pesa, kwa sababu shangazi yake alikuwa anamfanyisha kazi bila kumpa pesa, na yeye ndoto yake alikuwa anataka kuwa na maisha bora. Kwa hiyo akawa anapitia changamoto sana ya kukosa pesa. Anadai siku moja akiwa kwenye gari ameenda sokoni kwenda kununua mahitaji ya nyumbani, aliweza kukutana na dada mmoja kwenye siti ambayo alikuwa amekaa. Yule dada alikuwa ni mchangamfu na pia alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ana maisha mazuri kwa muonekano wake. Kwa yule mdada akawa anamuongelesha kwamba mimi nasafiri mara kwa mara, nafanya biashara ambazo zinaniingizia kipato, sema nahitaji mdada ambaye anaweza kushirikiana na mimi ili tuweze kufanya biashara. Amina anavyoelezea kwamba baada ya yule mdada alikuwa anaitwa Stella kumshawishi, ilibidi aweze kumpa namba yake kwa sababu alikuwa na kisimu kidogo cha kibatani. Alimpa namba yake na kweli baada ya kumpa namba wakawa wanawasiliana. Stella, Amina anavyosimulia, anasimulia kwamba Stella alikuwa anamtumia pesa za matumizi za mara kwa mara. Mwisho wa siku ilibidi aweze kukubaliana na lile hombi ambalo Stella alimuomba kwamba yeye anafanya biashara, kwa hiyo anahitaji kufanya biashara na mdada. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anatumiwa pesa za mara kwa mara na Stella, kikawa ndio kigezo cha kuingia katika mtego kwa huyo Stella. Na kweli Stella alimshawishi akamwambia kwamba nahitaji uweze kupeleka bidhaa zangu kwenye nchi fulani, sitaweza kuitaja kwa maana ya kulinda usalama wa Amina. Kwa hiyo baada ya kupewa mzigo aliweza kupeleka katika hiyo nchi kwa mara ya kwanza. Anadai mara ya kwanza aliweza kupewa pesa nyingi sana, na anasema kwamba hakuweza kujua ni nini, kwa sababu yule Stella alimshawishi kwamba hii biashara yangu nafanya kwa asili, kwa maana kuna ushindani mkubwa, lakini akazoea, akawa anaenda mara kwa mara. Mwisho wa siku akafahamu kwamba anakuwa anasafirisha madawa ya kulevya. Kwa hiyo kutokana na ile tamaa ya kutaka kupata pesa kwa haraka zaidi, ikawa ndio kichochezi zaidi cha kuendelea kusafirisha madawa ya kulevya. Lakini anadai siku moja akiwa airport ya Nairobi ni kwamba askari mmoja aliweza kumsimamisha na akaomba begi lake waweze kulichunguza, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, ilikuwa ni siku mbaya kwa maisha yake, ni kwamba alikutwa na shehena ya mzigo wa madawa ya kulevya, hali ambayo ilipelekea kufunguliwa mashtaka ya kusafirisha madawa ya kulevya mengi, na ikawa ndo mwisho wa uhuru wake kwa sababu ya Kesi ya madawa ya kulevya, na Amina anadai kwamba baada ya kukamatwa Stella hakuwahi kumwona tena katika maisha yake. Kwa hiyo anasimulia kwamba lengo la huu mkasa au lengo la kusimulia stori yake ni watu waweze kujifunza kwamba wasipende maisha ya mkato, kwa maana yana madhara ambayo yanaweza kupelekea ukakosa uhuru katika maisha yako. Kwa huu ni mkasa ambao kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa Stella. Kama una mkasa nicheki kwa namba 0713 72 87 36 ili watu waweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine, waweze kufahamu kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka nyuma ya pazia katika ulimwengu huu. Asante, naitwa Isaac Kanyanko.